Kwa hiyo tukitoka Uturuki tutakwenda Dubai kwa ajili ya kuja kwenda kuangalia namna ambavyo Kilimanjaro Star Cargo wanapaki mizigo ya Tanzania na wafanyabiashara na kuileta Tanzania na nchi zingine za jirani. Lakini baada ya hapo safari itakuwa ni kuelekea China, ambapo tutaenda China kwa kutumia nembo hii ya Mwiba pamoja na Silent Ocean kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafunga mizigo pia China na kuileta Tanzania.
Ocean.
Baada ya hapo kuna surprises zinakuja, hatuwezi kusema hapa, lakini nataka niwaibie tu, kuna nchi zingine 5 zinakuja ambazo zinaletwa na Silent Ocean, ni kama surprise, mtakuja kuziona huko mbele. Na sisi
Usia wangu muhimu sana, wafanyabiashara, waandishi wa habari, na wapeni usia.
usia tena, unataka kufa?
Haujui utakaa hadi lini kwenye biashara za uandishi wa habari.
Yes.
Haijulikani utashika kamera mpaka lini kwenye kazi yako.
Yes.
Inawezekana ukapata itilafu, fanyeni biashara.
Yes. Yes.
Ukipata milioni milioni 2, fanya biashara.
Yes.
Agiza bidhaa zako, mzigo wako kutoka China, kutoka Dubai, bei rahisi.
Yes.
Safirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Ocean. Yes.
Fanya biashara ujipatie kipato cha ziada.
Yes.
Na tukitoka hapa waandishi, naomba wote muingie kwenye Costa, tunakwenda Kariakoo, tuna surprise yenu.
Yes. Yes.
Hutaki, unataka kuondoka usipate surprise, shauri yako. Sije baadaye ukalalamika Mwijaku, Mwijaku. Nimewambia fursa.
Sasa naendelea ndugu yangu. Hiyo surprise nilikuwa nataka niwatangazie mimi, lakini umewahi wewe ili uonekane wewe ndio mwema kwa waandishi wa habari.
Kwa sababu wewe huna akili.
Umeona bana? So tutakwenda hizo nchi zote kwa lengo la kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafanya kazi. Lakini lengo kubwa la Silent Ocean kutukusanisha mimi na Mwijaku ni baada ya kuona namna ambavyo tuna nguvu kwenye jamii. Kwa kwenye hilo tujipongeze ndugu yangu mzee. That is a good one.
Unaweza ushirikina wewe kwani swap ya mkono.
Leta mkono.
Kwenye mkono hapana.
Au sio bwana?
Kwenye mkono unajua mlivyo. Unajua mlivyo washirikina. Joka nichue nyota yako.
Ukiona mtu anawaza ushirikina kuanzia asubuhi mpaka jioni, tafsiri yake ni kwamba yeye ndio mshirikina anapaa juu. Lakini all in
Na nilipaa Zanzibar kweli. Kwa hiyo nawajua vizuri nyie.
all, kupitia Silent Ocean na uhakika 100% wa Tanzania watakuwa wanapata taarifa zao, na tutakuwa na jukumu moja. Jukumu tulilopewa na Silent Ocean ni kuhakikisha tunatangaza kila yaliyo mema ya Silent Ocean Tanzania na pia na nchi zote ambazo wana matawi yao.
Kabisa. Naomba kwa kone hilo, naomba warembo sogeni kidogo waweze waandishi kuona. Naomba mrudi vile waone, waangalie hapa kwenye bana kuna kitu gani.
Waweze kuona, tupate picha pamoja.
Hii ni ishara kuwa sawa. Kabla hajaongea mtu wa Silent Ocean, nataka hapa kidogo waone, afu tumruhusu mtu wa Silent Ocean aongee kidogo. Mlinzi wangu simama hapa. Nimekuruhusu. Simama hapa. Ili picha ionekane. Hapa baki wazi, simama pembeni. Nataka waone waandishi.
Tusimame.
Nataka kwanza
Wewe mwenyewe umeziba mwehu. Sogea kidogo tuone hiyo nini. Tupate picha ya pamoja hapa
umeona, mpaka aongee kwanza mtu wa Silent, afu ndio tutakuja kuongea. Hii ni ishara kuwa tumefungua dunia, tumeenda kufungua biashara. Hii ni ishara kuwa tunakwenda kuwa mabalozi na kuhakikisha tunapeleka mizigo ya wateja pale inapostahiki kwa wakati.
Kwa wakati. Yes.
Tukisema siku 14, siku 14.
14. Siku 28, 28.
Tukisema siku 28. Njoo hapa ongee mwakilishi kutoka Silent Ocean. Karibu.
Sogea huko.
Ongea, usiogope, niko hapa.
Ndugu yangu, ungechelewa kidogo tungeongea sisi tukafunga press, tungenyanyuka.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa
Jamani, salama itikeni.
jina naitwa Ramadhani Mwanza, ni afisa masoko kutoka katika kampuni ya Silent Ocean. Kwanza niwapende kuwakaribisha katika press yetu hii, na pia nipende kuwataarifu kwamba kampuni ya Silent Ocean Cargo leo inapenda kuwatangaza Mwijaku na Baba Levo kama ni mabrand ambassador wetu kuanzia leo.
Jamani, acheni wivu, tupigieni makofi.
Acheni wivu. Sisi kuwa mabrand ambassador tunawaita kama hivi na posho ni mlima. Ni kwa tata.
Mnaishi vizuri.
Na kwa nini tumewachagua? Tumemchagua Mwijaku na Baba Levo. Silent Ocean imeangalia kwa kina, imeangalia nguvu yao katika jamii, imeangalia uwezo wao wa kututangaza. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza na kuwakaribisha katika kampuni yetu ya Silent Ocean Cargo. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana na sina mengi zaidi ya kusema. Karibuni sana Silent Ocean Cargo.
Nikumbatie, nikumbatie.
Asante kiongozi.
Nipe mkono wako, nipe mkono wako. Naelewa ndugu yangu, nivumilie. Ndugu zetu ya.
Wewe bwana una imani za kishirikina wewe mwehu wewe.
Lazima nyinyi mna kawaida kuchukua nyota za watu. Mabibi na bwana, tunaomba picha.
Wewe una nyota. Wewe una nyota, una mwezi.
Naomba tupate picha. Naomba nani mtolee viti vote.
Toa viti vyote hivi.
Mbona unafokea watu?
Sauti yenye mamlaka.
Yaani kulipo hela kidogo hizi milioni 300 unafokea kila mtu. Wewe huyo. Hela zinaisha.
Jamani, kwa sasa ndio maisha yameshabadilika kupitia Silent Ocean. Mabibi na mabwana, uhakika wa kuongeza mke wa pili mmenipa Silent Ocean.
Asante sana, karibu.
Na wao Mwarabu.
Unajua Mwijaku na Manara ni the same. Unapata hela badala uongeze nyumba, nyumba yako bado umeishia kwenye matofali hata nanili.
Wewe kuoa hujaoa, unamchezea mtoto watu, baadaye uje umkimbie Mama Ruby.
Tulikubaliana hivyo.
Umchezee. Kwa hiyo wanawake wamesikia tabia ya wanaume huyu, Umchezee, umchezee.
Tumekubaliana mimi na Marubi. Tumekubaliana hivyo mimi na yeye tuchezeane.
Ili umchezee kisha umwache. Kawaida wana jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza kwa kama kuna maswali, kama kuna mtu ana swali lolote, waandishi karibuni.
Tumekubaliana.
Tutajibu maswali tukiwa tumesimama au tukae. Haya, tunaomba viti tena haraka. Kaa, kaa. Au kaa kule. Kaa kule.
Sogea kidogo.
Karibuni maswali. Kish kiongoza maswali.
Wakati mnasubiria maswali,
Ngoja wanajiuliza maswali. Karibu ile pale kishauliza.
nani? Diamond ananunua ndege kabla ya mwezi wa 8.
Achana mambo ya ndege second hand.
Kwa second hand?
Unaenda kununua kitu second hand, unataka kuwaua watu.
Sasa second hand ya ndege, unajua bei?
Eti nataka kuja kufanya biashara. Kampuni gani itapanda hiyo ndege?
Unajua?
Hakuna kampuni hata moja itapanda. Ukawaue watu watoe kafara. Afikia hatujui mpango wake.
Jamani.
Yaani huyu anazungumza ukiniambia Sunderland ananunua ndege ningekuelewa.
Sasa bwana,
Ungeniambia Sunderland na mbali na biashara zake ananunua ndege ningekuelewa.
nitoe tu special thanks kwa my big brother Sunderland ambaye yeye ni mmoja kati ya wateja wakubwa wa Silent Ocean. Yeye ndio hizi suti ni yeye. Au bana?
Alikosa ya kumtosha ndio maana unaona akapata ya hiyo.
Ipi?
Hiyo ni suti ni turubai.
Sasa umevaa suti kama vile blue bahari, ni umetoka baharini.
Wewe umeona kuna suti ya draft draft.
Ni jini la bahari ya Hindi.
Hii ni corporate event, unavaa suti isiyotambulika.
Yes, bana. So that is
Sunderland tunakushukuru sana, umeupiga mwingi.
yes. Yes.
Tunakaribisha maswali.
Diamond ananunua ndege, kwa hiyo unaweza kumbishia ndege.
Anataka kutoa kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh? Kajala tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuzichukua gari zake.
Zinauzwa eti. Hapo eti gari yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Haziuzwi. Leo
Mnaona mnamuona yeye Kajala ni fara?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent ilienda, subiri, walienda bana, walienda kushusha mizigo kwa Diamond Platnumz pale.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Kwa hiyo ndio utulie. Alafu ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe yule pale swali. Karibu. Karibu na swali. Uliza karibu.
Kwanza hongereni kwa kuweza kuwa brand ambassador.
Yes.
Asante.
Lakini tunataka tufahamu kulikuwa na ugumu gani kwa kukutanisha watu wawili nyinyi, maanake tunafahamu wasimu wenu kwenye mitandao ya kijamii mmeweza kutengeneza timu ambazo zinakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa zinawapa faida mafans wenu.
Sisi hatupatani kwanza, hatujaungana.
Kwanza hatujaungana, hiyo usitaki kusikia hicho kitu.
Silent Ocean wanasimamia ukweli kwa sababu ni wa kweli. Kwa kuna ukweli unasemwa. Sijawahi kuongea urongo, nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli na yeye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa sababu wote tunaongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja. Kwa hii Silent Ocean.
Yes. Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifananisha mimi na huyu.
Wala hata mimi, yani usije ukarogwa.
Na degree 2, na division 1 form 6 na division 1 form 4.
Jina la vyeti, jina wewe ndio Mwemba.
Mwemba Battle Mwemba Mwijaku. Umeona?
Wewe ndio Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msinifanishe na huyu.
Huyu ndio Mwemba. Unajua vitu umeona kama ni kwa sababu tu serikali damu, bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Hivyo unakuwa ni mwehu wewe, unaenda kufoji vyeti vya unachukua majina ya watu, mwisho unaweka Mwijaku. Eba tuendelee ndugu yangu bana. Hana elimu yoyote.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye timu zenu kwa watu ambao mna support kwa maana ya Diamond na Harmonize hakuwa na upande wote mkiwa mnawazungumzia.
Nani?
Kwa wewe kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond na Mwijaku kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivyo unaniambia mambo niongee mambo ya Virandage tena
Wewe unaniambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kirandage, mtu ambaye ni loko ameshindwa kujaza Kenya Mombasa, kapata mabausa tu kama vile amepata mabausa kwenye show ya Kirandage.
Mtu ambaye mwenye roho mbaya. Mwenye roho mbaya. Swali lingine la msingi.